Kwa jina naitwa Aaron Charles Lugaila, mkazi wa hapa Magomeni. Na kwa kweli nataka kusema tu kwa moja kwamba swala la postcode, anwani ya makazi, ni muhimu sana. Mimi nafikiri serikali ilichelewa kuanzisha utaratibu huu toka mwanzo, kwa sababu kwanza moja, zinarahisisha upatikanaji wa mtu. Hata kama mtu akiwa wapi ni rahisi kumuelekeza na akafika kwako kwa urahisi zaidi. Wenzetu Ulaya wanakwenda kwa anwani, mbona mtu anafika, lakini sisi utaelekezwa nenda sijui mpaka yani assignment au alama, unaambiwa nenda kwa mzee fulani, au ukiona msikiti uje nyumba ya nyuma ndio ya kwetu. Sasa hiyo ilikuwa pia sio nzuri. Kwa hiyo nataka kuzungumza tu kwamba yani serikali ilichelewa kuanzisha zoezi hili, na kwa upande wangu mimi nimefurahi kuanzishwa kwa zoezi hili kwa sababu inatusaidia pia, ni rahisi pia hata kufanya sensa ya makazi ya watu, kwa sababu unakuwa unajua kabisa kwamba ndani ya mtaa wangu nina wakazi wa aina gani na wakazi wa namna. Kwa hiyo ni rahisi pia kurahisisha pia kupata upatikanaji wa watu na idadi ya watu. Watanzania wenzangu, tutoke zile zama za zamani, sasa tuje katika, tutoke analog tuje digitali. Postcode au anwani za makazi ni muhimu sana kwetu sisi.
Mimi kwa jina naitwa Amos Kikoba Wazere. Kwa upande wangu mimi naona ni zoezi jema ambalo litasaidia vitu vingi. Litakuwa na faida kwetu sisi wenyewe, hata kwa ndugu jamaa na marafiki wanaosafiri kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, ukimwelekeza inakuwa ni rahisi kufika kwako bila kupata usumbufu. Kwa mtazamo wangu nafikiri watu wanatakiwa watoe ushirikiano wa kutosha waliofikiwa na maafisa wa serikali walioteuliwa kwa ajili ya hilo zoezi ili kufanikisha zoezi lifanyike kwa wepesi na haraka iwezekanavyo.
Kwa jina huwa anaitwa Juma Jumanne Mwaimu. Kwa taratibu za serikali na taratibu za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mapendekezo aliyoyafanya na wasaidizi wake ni mazuri tu, kwamba mitaa ijulikane, maeneo yajulikane, kwamba nakwenda mtaa fulani, nakwenda kwa mtu fulani hivi na hivi. Kwa hiyo kwa wastani utaratibu uliofanyika kwa sasa hivi tunamshukuru, ni mzuri kwa wastani. Mtu hata awe Kigoma awe wapi, ukimwelekeza shuka Magomeni mtaa fulani au kwa mzee fulani, kwa hiyo inakuwa rahisi kufika. Kwa sababu tulikuwa tunaishi tu, mtu hujui unamwelekeza njoo kwa bwana Kipala, vipala wako wengi, njoo bwana kwa fulani, sijui na mandevu, mandevu wako wengi. Lakini walivyoweka mitaa kujulikana, njoo mtaa fulani, njoo Magomeni Mapipa, mtaa fulani kwa mtu fulani. Kwa hiyo imekuwa ni kitu rahisi sana kwa mtu kumfahamisha kuja kwa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunashukuru kwa serikali yetu kwa kufanya utaratibu huo kwa kuweka jiji la Dar es Salaam kujulikana na mitaa.
Nilikuwa na wasiwasi kwamba itafanyika vizuri, lakini uzuri wajumbe wetu wa mashina walipokea, walishirikiana sana na wale wananchi wenzao na wale watu walikuwa wanafanya kazi hiyo kuhusu kuwaonyesha sehemu na watu wanavyoishi. Walishiriki kwa pamoja, walifanya kazi kwa pamoja. Pamoja kwetu Ndugumbi, barabara nyingi ziko mabondeni, njia za miguu, na huko kunaishi watu wengi kweli, na ile kazi ilifanyike sana, ilifanyika vizuri sana. Na mimi diwani nilikuwa nafuatilia. Kwa mfano mtaa mpakani wamekaa watu wamekusanyika sehemu ambazo kama wajumbe hawajashiriki haingefanikiwa, lakini wajumbe walishiriki, ilifanikiwa, tulikwenda vizuri sana. Ila mazoezi tuko nayo sasa ni yale ya kuwapa majina street na mitaa. Sisi kwetu kulivyokaa kujakaa vizuri sana, barabara nyingi za kutembea kwa miguu sio kama barabara za magari. Basi magari ni chache, mpakani ni chache. Lakini watu walifanya vizuri, baadaye nikafuatilia wakatoa barabara majina vizuri. Kwa kweli tumekwenda vizuri sana. Na nashukuru wa vijana waliletwa Ndugumbi, nasema walikuwa wana uelewa wa kutosha kwamba wanafanya nini. Kazi ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo sisi tunaamini tutakuja kuhesabu watu moja kwa moja ambao nafikiri labda kwenye mwezi wa 8 kazi itakwenda vizuri kweli kweli. Maana na mimi diwani napenda kujua kwamba wananchi wangu wanaishi kwa wingi upi, kwa watu wako kiasi gani, ili kama watu wanakwenda kule kwenye baraza, unajua nasema kwamba wananchi wangu wa Ndugumbi wana shida hii, na kwa sababu kuna wingi wa watu au kuna uchache wa watu, basi taelewa kwamba kwenye shida hii Ndugumbi inatakiwa isaidiwe. Nilikuwa naambia ni wajumbe wa mashina, tutakuwa tukifanya kazi nzuri ikieleweka kwamba kata yetu ina wananchi kiasi gani, hata serikali itakuwa karibu na sisi Ili kuweza kutoa msaada ya kutosha.